Aliyekuwa kocha wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans kwa sasa ni kocha wa FAR Rabat. Hapa namzungumzia Mohamed Nasreddine Nabi. Mambo yamekuwa magumu kweli kweli kwa upande wake katika ligi kuu nchini Misri inayofahamika kwa jina la Botola Pro. Aliambiwa timu yake kwa mara ya kwanza kabisa iweze kushiriki michuano ya klabu bingwa barani Afrika kwa maana kwamba CAF Champions League, lakini hajaweza kuifanikisha timu hiyo kuweza kutinga katika hatua ya makundi kombe la klabu bingwa barani Afrika. Kwa hivyo ikatolewa na mabosi wa klabu ya FAR Rabat wameweza kumwambia kwamba timu hiyo iweze kutetea ubingwa wake ambao uliweza kutua katika msimu ulioweza kutamatika. Mpaka sasa Nabi hali ni mbaya kweli kweli, kwa sababu katika ligi kuu pale nchini Morocco Botola Pro anashika nafasi ya tano kwa sababu FAR Rabat imeweza kucheza michezo sita na imeweza kushinda michezo mitatu huku ikiweza kutoa sare michezo miwili na kuweza kupoteza mchezo mmoja. Mpaka hapo anakuwa na points 11 katika michezo sita, na kama ambavyo nafahamu ya kwamba pointi za michezo sita ni points 18, lakini yeye ana points 11 akiweza kushika nafasi ya tano, huku nafasi ya kwanza ikiwa ni Berkane, ya pili Wydad, ya tatu Maghrebi, ya nne Raja Casablanca na ya tano ni wenyewe FAR Rabat. Kwa hivyo Nabi hali yake imekuwa ni ngumu kweli kweli, anashika nafasi ya tano katika ligi kuu pale nchini Morocco, na ripoti zinaeleza kwamba kutokana na mienendo yake basi pengine akaweza kuondoshwa katika klabu ya FAR Rabat. Je, mtazamaji wa Best TV, unahisi kocha Nabi ataweza kuondoshwa katika klabu hiyo ambayo mpaka sasa ni kama inamvumilia? Sababu tayari sharti la kwanza ameweza kushindwa kuweza kuipeleka katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Niandikie maoni yako hapo katika sehemu ya comments.